Cha
Rastafari, Haile Selassie His Majesty I.
Oh Yahweh, Haile Selassie, Rastafari, sisi wanao tunakutukuza na kukusifu wewe Jah wetu.
Mwenye Haile Selassie I, Rastafari. Sisi wanao tunakutukuza na kukusifu wewe Jah wetu.
Rastafari ni miongoni mwa imani zipatikanazo duniani, ambapo kwa miongo mingi imani hii imekuwa ikitafsiriwa tofauti na ambavyo ilivyo. Hapa ni Lalibela, kata Igogo, wilaya Nyamagana iliyopo halmashauri ya jiji la Mwanza, Tanzania, ambapo imani ya Rastafari imeendelea kutunzwa na kuenziwa.
Wakati wanakuja hapa walikuja na mikataba ya ulaghai wa misionari, kila jambo likafanana iwe ajira. Ndio maana hata katika madhehebu ya dini zao wamefanya wale viongozi wanaosimamia kuwafundisha waumini wao wapokee mshahara. Kwa hiyo hawa watu wa mataifa ili waishi kama Rastafari, kwanza warudi katika nyumba za ibada zao, watafasiri haki ya sadaka ni nini. Wakishaitafasiri haki ya sadaka wakaifanya kama tulivyoifanya sisi leo Rastafari, basi kila muumini na wao wataonekana wameanza kuitafuta njia ya haki iliyompasa kila mwanadamu aifanye katika dunia.
Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie the Majesty.
Huenda tafsiri za Rastafari zikawa nyingi, lakini hii hapa tafsiri ya Rastafari kama ilivyodadavuliwa na kuhani wa imani hii.
Safari hii ni safari ndefu sana. Katika kusafiri hii safari, takiwa uwe na kipaumbele cha mwenendo wako katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukawa Rastafari, usiwe kuhani na wala una wazo la kuwa kuhani, lakini una jambo ambalo unalifuatilia na unalisimamia ili kufika kule, mwisho wa siku uone imani yako ama matumaini yako.
Ni kwa nini imani hii inaamini sana katika matumizi ya mimea?
Sisi wanadamu tunaamini kwamba uhai wetu kupatikana kuwa wa damu umepatikana kupitia mimea. Ilitangulia hewa kwanza ya mimea, ndio tukaja tukapatikana sisi katika uhai wa damu.
Ni nadra sana kukuta Rastafari kaajiriwa, na hii ni kutokana na imani yao kuwajenga katika misingi ya kukataa kazi za unyonyaji.
Wazungu walipoleta viwanda walitaka wanufaishe mataifa yao. Kwa hiyo waliweza kuona kwamba Rastafari anapenda haki. Katika mikataba ya makampuni yao walioleta, Rastafari hawatawezana naye kwa sababu zinaingia mikataba ya udhalimu. Kwa hiyo wakaona Rastafari wamweke pembeni katika ajira zao. Rastafari akaamini kwamba yale maisha anayoishi toka enzi ya kufanya kazi nzuri ya kuheshimiana na kila mmoja, ndipo atakaponufaika na maisha yake kuliko kwenda kutafuta ajira ya kumdhoofisha na kumnyanyasa. Kwa hiyo Rastafari anategemea uchumi wa kwanza ni kuishi vyema na mwanadamu mwenzako na kile kiumbe hai kinachokuzunguka. Uchumi mkubwa unaanzia kwa binadamu kwanza, kwa kuitambulisha ardhi yake. Ndipo pale Rasta anaamini uchumi wake utakapoanzia.
Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Tumeapa nasi tutasikiliza, kushika hukumu za haki yako. Tumeteswa mno, Haile Selassie.
Rastafari huvitumia vitabu vya imani kwa ukombozi wa kiimani, ingawa wao hutafsiri tofauti maandiko hayo kama wafanyavyo dini nyingine.
Hukumu zako. Utofauti ni mkubwa, sisi ni imani, wao ni dini. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi kwa imani tunafanya kila jambo linawezekana. Tunaitumia hii Biblia kukomboa wale ambao wamegubikwa na vilivyomo humu, wakifikiri kwamba si vyao ama ni vya wengine. Kwa hiyo tunatumia kama kamba kuwakomboa waliokuwa kwenye uovu kwa kutumia kile ambacho wanakiamini wao kwa dhati. Ndio maana sisi tunatembea kifua mbele, amani na upendo, ili kudhihirisha yale rehema, huruma, unyenyekevu. Ili yaungane yawe matano, lazima tuyaishi kwa kuyasema na kukusudia kufanya hayo.
Ahimidiwe Jah.
Rastafari.
Hii ni Jumamosi asubuhi, siku ya Sabato, na wao huitunza Sabato kwa kupumzika na kufanya ibada. Hii ni sala ya kuombea sadaka walizotoa.
Alipaye hisani itamkuta njiani.
Kwa wao sadaka haishiwi kutolewa tu,
Uyapokee na kuyaratibisha machoni kwetu, ili yale tunayoyaomba na kuyatazamia
bali huiombea ili iwe dhabihu tayari kuipeleka kwa wahitaji.
Tunakuomba umbariki kiongozi wetu kupitia dhabihu yetu hii tunayoitoa kwa unyenyekevu.
Ibada yao haijaisha. Hii ni safari fupi kidogo kuelekea kuwa una wahitaji na kuwapa mahitaji yaliyotokana na matoleo yao ya sadaka.
Na kuyatenda katika watu wake pasipokuwa na hofu.
Hizo zote ni sadaka, lakini mwanzo zinakuwa ni sadaka kama sadaka, yani kama kitu. Kisha kaa kama ibada unavyoona tulivyofanya, tunaziombea, tunaomba, tunakusudia ziwe dhabihu. Maana dhabihu si mali tu, dhabihu hata neno ni dhabihu pia, kama maelekezo yalivyo, kwamba sadaka itabadilika kuwa dhabihu za haki na kweli, kwa maneno, kwa matendo na kutimiza wajibu. Lazima tupige goti kama agano lilivyo.
Wimbo wa taifa la Waafrika Kush.
Hatimaye wamefika kukamilisha ibada ya Sabato, na hii ikisadifu kuwa dini yao inaamini katika amani na upendo kama wahubirivyo. Na hapa wamefanya kwa vitendo. Na kabla ya kukabidhi dhabihu yao huiombea kwanza.
Basi tutakase sadaka yetu iwe dhabihu njema kwa hawa ndugu zetu. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za mfalme Haile Selassie. Ejaa wetu mfalme wetu muumba.
Mzee Charles mkazi wa Igogo alipata fursa ya kupewa dhabihu ambayo ni matoleo ya sadaka za Rastafari. Ameomba dini zingine ziige mfano kupitia imani hii ya Rastafari.
Dini zingine ndio tunaomba wafuate, waige nani msafara kama mpango kama huu, kusaidiana, kusaidia ambao hawajiwezi. Kwa hiyo maana kuna wengine wanapuuzia wakiona hawa nao, ila pendo hii nimefurahi sana, na sio leo, nimeshafurahi tangu waanze. Nilikuwa nimejilaza na kausingizi nikaona kamepaa kameenda na hewa.
Imani hii ni mahususi kwa jinsia na rika zote. Kina dada ni sehemu ya imani hii pia.
Nina muda sasa kama takribani miaka 3 naishi kwa amani, niko huru. Lakini kama hujaipokea kutoka ndani ya moyo ni ngumu hii njia. Lakini ukiipokea kwa imani ni njia nzuri sana. Na ninatamani na ninapenda wamama wenzangu, wadada wenzangu waishi kama mimi ninavyoishi kwenye hii njia.